Kwa hiyo nikasema siku moja na mimi nitakuja kuungana nanyi tuweze kuzungumza mawili matatu kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu, lakini kubwa kabisa maslahi mapana ya chama letu la Simba Sports Club. Na kwa kuzingatia kwamba tunaelekea katika mchezo mkubwa, tunaelekea katika mchezo mgumu, tunaelekea katika vita nzito, vita ya kuitafuta nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, nikasema basi ni muhimu nikafika station, inaitwaje?
Station.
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 Ni muhimu nikafika stesheni kwa ajili ya kuzungumza na wanastesheni, lakini kuzungumza na wanasimba kwa ujumla kuelekea katika banakawa inafurumia hiyo. Badilisha mtungi. Kwa hiyo nifike tuzungumze mawili matatu, niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkiifanya. Si kazi ndogo kukutana hapa kila siku, lakini ninyi mmeweza kufanya hivyo, na mnapokutana katika maeneo kama haya ndipo mnapotengeneza umoja, ndivyo mnapotengeneza mapenzi, mnapotengeneza ushirikiano zaidi. Na sisi kama taifa tunafahamu tumekulia katika misingi ya kijamaa, misingi ya umoja. Kwa hiyo kama hamkai pamoja, hamzungumzi, maana yake ni kwamba wewe huwezi kujua shida ya huyu, huyu hawezi kujua shida ya huyo, na maana yake ni kwamba hamwezi kusaidiana. Lakini ukifika hapa asubuhi hujamuona mwenzio leo, kesho hujamuona tena, maana yake ni kwamba utampigia simu kumuuliza na shida gani, na baada hapo unafungua ukurasa mpya wa kusaidiana. Na huu umekuwa ni utamaduni wa muda mrefu pale klabuni kwetu, kabla hakujaendelezwa na kufanywa kuwa eneo la kibiashara zaidi.
Tunakutana pale
Zamani tulikuwa tunakutana pale asubuhi kama hii, ukifika unakuta pale kuna vijiwe si chini ya vitatu, watu wamekaa wanazungumza kuhusiana na nchi yao, kuhusiana na Simba yao. Na kuanzia hapo ndiko ambako tukatengeneza falsafa na misingi ya nguvu moja. Kwa hiyo ndugu zanguni, pamoja na yote lakini kubwa kabisa kuja kualika mchezo wetu wa tarehe 29 ya mwezi huu wa tatu dhidi ya Al Ahly. Lazima tuelezane ukweli ya kwamba tuna mchezo mgumu kweli kweli. Yaani yote mwana Simba lazima atambue kwamba tarehe 29 tuna mechi ngumu hasa hasa. Inawezekana hatujawahi kucheza mechi ya aina hiyo katika maisha yetu. Mpinzani wetu tumewahi kucheza naye kwa maana Al Ahly, lakini hatujawahi kucheza naye kwenye hatua ya robo finali. Mpinzani wetu breki yake ya kwanza kwenye michuano ya ligi mabingwa Afrika huwaga ni fainali. Yaani akianza safari yake huko, breki yake ya kwanza huwa ni fainali. Aidha achukua ubingwa ama afungwe fainali kwa bahati mbaya. Kwa hiyo muweze kuona ni mpinzani mgumu kiasi gani tunakwenda kukutana naye. Lakini anafungika, lakini anatoleka. Na ili tuweze kufanya hivyo ni lazima Simba Sports Club tuzifunge, tuzikaze. Waswahili wanasema namna hiyo. Lazima tujiandae vilivyo, lazima tujipange sawa sawa. Hii sio mechi ya kitoto hata kidogo. Nakumbuka msimu wa 2019 2020 Al Ahly tulikuwa naye kundi moja, yeye akashika nafasi ya pili, sisi tukashika nafasi ya kwanza, lakini yeye akaenda kuwa bingwa wa michuano, sisi tukaishia hatua ya robo finali. Kwa muweze kuona na mpate picha ni mpinzani wa aina gani ambaye tunakwenda kukutana naye. Ni mpinzani mgumu mgumu kweli kweli, na anapofika hatua kama hizi anaongezeka ugumu maradufu zaidi. Sasa hakuna timu isiyofungika duniani, timu ya hivyo haipo. Na ili uweze kuifunga timu ya namna hiyo lazima ujiandae vizuri, lazima ufanye maandalizi madhubuti. Maandalizi ya kwanza yanafanywa kwenye upande wa technical, kwa maana ya upande wa ufundi, na ndio maana timu iko Zanzibar hivi sasa inafanya mazoezi, na inafanya mazoezi hivi sasa mara mbili kwa siku, mchana pamoja na usiku. Hayo ni maandalizi makubwa kuelekea katika mchezo huu. Tangu tumeanza msimu na kwa kipindi cha muda mrefu Mazoezi tunafanyaga mara moja tu, ukitoa pre-season ambao huwa ni asubuhi na jioni, lakini mara nyingine zote mazoezi huwa tunafanya mara moja. Kuelekea mechi hii tunafanya mazoezi mara mbili kwa sababu ya aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye tarehe 29. Na tunayo silaha ambayo tunaamini inaweza kutuvusha kwa maana ya Mwalimu Benchikha. Tulimchukua Mwalimu Benchikha tukiamini ya kwamba uzoefu wake na imani yake inaweza kutuvusha kwenye hatua kama hizi. Mechi kama hizi Mwalimu Benchikha haziogopi. Mpinzani kama huyu ambaye tunakwenda kukutana naye, Mwalimu Benchikha hamuogopi, na mwalimu akiwa na confidence, manake ni kwamba anaishusha hiyo confidence kwa wachezaji, wachezaji wanavaa ujasiri, wanakwenda kuipigania Simba yetu. Kwa hiyo hayo ni maandalizi ya upande wa kwanza ambao tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa yanakwenda vizuri. Na tukiwa visiwani Zanzibar, timu itacheza mchezo wa kirafiki kwa ajili ya kujiweka sawa sawa. Tutawaambia ni lini na mpinzani wetu ni nani. Lakini maandalizi ya pili ambayo yanafanyika ni maandalizi ya kiutawala ambayo nayo tayari yameshaanza kuhakikisha kwamba taratibu zote za kimchezo zinakwenda vizuri. Simba Sports Club kwa kushirikiana na Shirikisho la Kandanda Tanzania pamoja na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja utatu huu tunafanya maandalizi kabambe kuhakikisha kwamba taratibu zote za kimchezo zinakwenda vizuri. Na eneo la mwisho la kimaandalizi ambalo tunapaswa kulifanya kwa ufanisi na ubora wa 100% ni eneo la mashabiki. Hii ndiyo silaha yetu muhimu ambayo tunaamini itakwenda kutuvusha tarehe 29. Tumeona taarifa ya kwamba Al Ahly wameomba mechi yao ya marudiano waingize mashabiki full house, kwa maana ya uwanja mzima. Uwanja wanaotumia wao kwa maana ya Cairo International Stadium ni moja kati ya viwanja vikubwa barani Afrika na unaingiza mashabiki 75,000. Kwa nini wamekimbilia kuomba mashabiki full house? Wanaamini nguvu ya mashabiki katika kuisaidia timu kupata matokeo. Waliruhusiwa mashabiki 35,000 tangu kwa kipindi cha miaka mitatu wamekuwa wakienda namna hiyo, lakini mechi hii wameomba full house. Kwanza wameupima ugumu wake, la kwanza, lakini la pili wanatambua nguvu kubwa ya mashabiki kwenye kuisaidia timu kupata matokeo. Sasa basi, kama wenzetu wameshashtuka ya kwamba mashabiki ni sehemu ama ni chachu ya timu kupata matokeo, nasi tunapaswa kushtuka hivyo hivyo kwamba sisi mashabiki ni chachu ya timu yetu kupata matokeo. Simba tuna hiyo nafasi ya kuingiza mashabiki 60,000. Hivyo basi tujitahidi tuwezavyo, mashabiki 60,000 wajae Benjamin Mkapa. Hiyo ni moja kati ya silaha muhimu ambayo tunaamini itakwenda kutuvusha tarehe 29. Washabiki wakijaa Benjamin Mkapa, tunaamini kabisa Al Ahly tunakwenda kumfanya vibaya. Hili hatulizungumzi kutoka hewani, tunalizungumza tukiwa na mifano halisi. Tumeshamfunga mara mbili pale tukiwa full house, na yeye anaifahamu nguvu yetu mashabiki wa Simba, na ndio maana ameanza kuiandaa na yeye nguvu yake nyumbani kwao Misri. Kwa hiyo wana Simba, dhumuni la kuja hapa station kuja kuzungumza nanyi ndugu zangu, kuambia kwamba tunawahitaji tarehe 29 Benjamin Mkapa, twende tukaipeleke Simba yetu nusu finali. Na kwa nini tunawahitaji sana? Kwa sababu tunataka mchezo huu uishie Benjamin Mkapa. Tunataka shughuli hii iishie Benjamin Mkapa. Yaani sisi mechi yetu ya kufa na kupona ni tarehe 29. Mechi ya kule away tusiipigie hesabu. Hesabu zetu zote zianzie na ziishie Benjamin Mkapa. Kwa hiyo nguvu yetu yote lazima tuielekeze tarehe 29. Kwa hiyo ndugu zanguni, wale wenye utamaduni na utaratibu wa kwenda Benjamin Mkapa tunawakumbusha na kuwasisitiza tena wasikose. Na wale ambao hawana utamaduni na utaratibu huo tunawaomba na tunawaita tarehe 29 waje Benjamin Mkapa.
Mwenyekiti, fanya kazi yako ya kuhamasisha wana stesheni waje Benjamin Mkapa. Mechi ni saa 3 usiku. Tayari shughuli za kutafuta riziki zimeshamalizika.
Zishaisha
Ulichokipata alhamdulillah, njoo Benjamin Mkapa, twende tuipeleke Simba yetu nusu finali. Na viingilio tumeweka rafiki sana. Mwanetu hapa anayeuza kahawa hakosi 5,000 ya kumpeleka Benjamin Mkapa kwenda kuiona Simba yetu. Na kiingilio hicho kimekidhi watu wote ambao tunaamini ni watafutaji, wana uwezo wa kupata na kuja kuiona Simba yao. Hii ndiyo mechi kubwa kwenye hatua ya robo fainali ya ligi mabingwa Afrika kuliko mechi zote nne, kwa sababu inamkutanisha bingwa mara nyingi zaidi Afrika, inamkutanisha bingwa mtetezi barani Afrika.
kuliko mechi zote,
Popote alipo bingwa mtetezi, hiyo ndio inakuwa mechi kubwa katika mashindano husika. Lakini bingwa anacheza na nani? Anacheza na mnyama Simba Sports Club, ambapo ukitazama msimamo wa kafu hivi sasa, Simba Sports Club tuna alama 39, tuko nafasi ya 5.
nafasi ya tano.
Tukifanikiwa kumfunga Al Ahly na kumtoa na Simba kwenda nusu fainali, tunasogea tena kutoka nafasi ya 5 kwenda nafasi ya 4, sababu tunakuwa tumeongeza alama nyingine. Nani hataki kuiona Simba yake ikisogea hadi nafasi ya 4? Nani hataki kuiona Simba yake ikiingia nusu fainali? Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tushikamane, tununue tiketi, twende Benjamin Mkapa tarehe 29. Tarehe 29 ni siku ya kuipeleka Simba nusu fainali. Wapo wasioamini kwamba Simba anakwenda robo fainali, nusu fainali, lakini wakati tunapangwa na Zamalek hakuna mtu alitegemea kama Simba ingemwondosha Zamalek tena nyumbani kwao Cairo. Simba Sports Club tukafanya hivyo, dunia nzima ikashangaa. Na sasa ni muda wa kuishangaza tena dunia. Miaka 21 imepita, safari hii ni dhidi ya Misri yule yule, lakini ni Al Ahly. Twendeni wana Simba, tuvae ujasiri, ni wakati wetu wa kuingia nusu fainali. Haitakuwa tu nusu fainali ya kawaida, ni nusu fainali yenye thamani kubwa, kwa sababu tumemtoa bingwa mtetezi, kwa sababu tumemtoa timu namba 1 barani Afrika. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, kwa hapa Posta tiketi nadhani nafahamu zinakopatikana mwenyekiti.
Sawa, ndio.
Yes, hapo Kigamboni pale feri tiketi zinapatikana, lakini kwenye duka la Kasim Dewji pale posta mpya tiketi zinapatikana.
Kiongozi mbali sana. Unaona jengo hili hapa? Unaona air condition.